يا خيالي صف جنحانك بجو صفا، فوق روض من صفاته ومن ماريته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia na kujihusia nafsi yangu, tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Kiswahili ukisema tumuogopeni, wallahi lugha zetu hizi maskini. Mwenyezi Mungu haogopi kama vile anavyoogopwa simba, bilaks. Na hii ndilo jambo watu hawajafahamu. Kuogopa kwa Mungu ni kupendwa kwa Mungu. Unapotekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha yale Mungu aliyokukataza, huwa umejiwekea kinga baina yako na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan tunatakiwa tujipendekeze, hadha huwa almaana, wala si kumwogopa kumkimbia. Wewe ukimkimbia Allah utakwenda kwa nani? La malja wala manja min Allah illa ilayhi. Utamkimbia wapi? Kwa hivyo kuna baadhi ya maneno ya Kiarabu hata ukatafuta Kiswahili huwezi kupata, ni kupatikiza tu basi. Kumuogopa haya na simba naye kumuogopa, na baba yako naye kumuogopa. Lakini wallahi ukienda kwenye maana ya takwa wanavyoieleza wanazuoni, si kuogopa hiyo. Na anayemuogopa Mungu hivyo anavyofikiria, basi yeye kajikimbiza mwenyewe. Lakini Mungu kuogopa kwake ni kuwa karibu naye mtu. Shufu alfarq, kuwa karibu na Allah. Fanya Mungu aliyokuamrisha kwa unyenyekevu, acha Mwenyezi Mungu aliyokukataza kwa bidii, na hata ukateleza ukajiona, na lazima utakuwa ni hivyo, umezungukwa na dhaifu za kila aina. Mola wangu nisamehe, mimi ni mja wako. Shikamana na sayyidul istighfar sabaha wa masaa. Allahumma anta rabbi, Allahumma anta rabbi, la ilaha illa ant wa ana abduk wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, abu'u bini'mataka alayya wa abu'u bidhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru adh-dhunub illa ant. Allahumma anta rabbi, ewe Mwenyezi Mungu wewe ndiye Mola wangu. La ilaha illa ant, hamna afaaye kuabudiwa ni wewe peke yako. Wa ana abduk, na mimi ni mja wako. Wa ana ala ahdika wa wa'dik, na bado nipo kwenye ile ahadi yako. Naam, ana muslim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Abuu bi ni'matika alay, na nakubali, a'tarif, nakubali Kuwa Mungu umenineemesha neema nyingi, kwa mojawapo ni kule kunifanya Muislamu. Wa shufu dha'f al-insani wa abuu bidhanbi, na nakubali, a'tarif na yale madhambi, nakubali kwa mimi mtenda dhambi, nakubali kwa mimi nakukosea. Abuu bidhanbi, nakubali kuwa na madhambi. Faghfir li, Mola wangu nisamehe. Fa innahu la yaghfiru adh-dhunub illa ant, sababu hakuna mwingine, hakuna atakayeweza kunisamehe isipokuwa ni wewe. Angalia maana ya mtu kuwa mja wa Mungu, yani sio kuwa ani wewe ni perfect, la. Miongoni mwa sifa za wacha Mungu, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru adh-dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Taqwa Allah, hamna tafsiri nzuri na fupi na iliyoenea kama mtu kuwa mtiifu wa amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Jifanyie muraqaba nafsi yako. Naam, ndiyo tuteleza, ukiteleza rudi, leta istighfar, tauba, fanya mazuri, ittaqillaha haythuma kunt, atbi'i as-sayyi'ata alhasana tamhuha. Unapoteleza ukafanya baya, basi fuatisha hapo hapo zuri, tasaddaq, leta adhkar, tawadhi, sali rakaa mbili, tamhuha, ile dhambi itafutika, ile dhambi itafutika. Na hii ni rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi. Mwenyezi Mungu atujalie minal muttaqin. Inwani ya khutba yetu ya leo ndugu zangu, baada ya kutoa wasia wa taqwa, tutazungumzia funguo za mafanikio, mafatihu an-najah, funguo za mafanikio. Na mimi nimechagua kwa leo nizungumzie funguo tatu. Funguo ni nyingi. Leo utaingia ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na namna ya wanazuoni walivyofanyia sharh, ni mengi na ni mengi, lakini kwenye khutba hii ya leo tutosheke na mambo matatu, na nimeyaita funguo. Yani bimaana ukiamiliki haya mambo matatu umemiliki kila kitu. An-najah, kufaulu ndugu zangu, ndiyo ndoto ya kila binadamu, ndiyo ndoto ya kila binadamu, sio Muislamu, kila binadamu. Hata wanyama hawazungumzi, lakini wakizungumzwa na wao pia wataka najah, wataka mafanikio, wataka kufaulu. Usubuhi tunapoamka mpaka jioni, kila mmoja wetu kwenye mawazo yake ataka kufaulu kwenye lile analolikusudia kwenye siku ile. Kama mtu atafuta pesa, basi kufaulu kwake ni amiliki zile pesa alizokuwa akizihitaji. Kama mtu ana hamu ya kuwa apate nyumba, basi kufaulu kwake ni amiliki ile nyumba aliyokuwa ni ndoto yake. Kama mtu kufaulu kwake ni apate kazi, basi yeye ni apate ile kazi aliyokuwa akiitarajia. Kama mtu kufaulu kwake kwa siku ile ilikuwa ni apate mke, yani ataka kupeleka posa, basi ni ikubaliwe apate yule mwanamke ambaye yeye alikuwa akimwaza na akimfikiria. Fannajah matlab liljamii, ndio matakwa ya watu wote, japo tumetofautiana njia kwa kujua au kwa kutojua. Sisi sote hatujafuata barabara moja, kila mmoja kafuata barabara yake, na hilo ndilo la ajabu kwamba watu wote watafuta kitu kimoja, lakini kila mmoja kafuata njia yake. Yupi aliyefuata njia ya sawa? Basi mimi nazungumza funguo tatu, tuone kwamba hizo funguo tatu biidhnillahi taala ndizo zinazompa binadamu mafanikio. Na kwenye ile funguo ya kwanza nitawaeleza kwa nini mimi nilikusudia leo khutba iwe ni hii. Tuanze na funguo ya kwanza, ndugu zangu Waislamu, jambo ambalo nina hakika mnahamu kutaka kujua ni lipi. Tastaghribuna nikiwaambia ni jambo ambalo mwalijua na mwalifahamu na hata sitozungumza moja geni. As-sala. Ndugu yangu Muislamu, wataka kufaulu, shikamana na sala. Huwa miftah kila khair, ni ufunguo wa khairi zote, ni ufunguo wa najah. Tadruna limadha? Mwajua Waislamu kwa nini sala ndio ufunguo wa mafanikio? Kwa nini swala ni ufunguo? Kwa sababu swala ndiyo alaka baina yako wewe Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anayemiliki mafanikio yote kwenye mkono wake subhanahu. Watafuta nini wewe kwenye hii dunia? Wewe waishi na mimi naishi katika dunia ambayo muumba wa hii dunia na viliomo ndani ni Allah subhanahu wa ta'ala. Soma kwenye Qur'ani uone ukubwa wa Allah juu ya anavyovimiliki. Utaona aya nyingine Mwenyezi Mungu ndiye anayemiliki mbingu na ardhi na viliomo. Utaona aya nyingine khazina zote ni zake, lillahi khazainu samawati wal ard. Utaona aya nyingine Mwenyezi Mungu ndiye tajiri wa walimwengu. Utaona aya nyingine Allah jalla jalaluhu anazungumza kwenye Qur'ani sifa zake, ukubwa wake wa kiaina wa aina zote. Manake yoyote anayetaka mafanikio ya kisampuli yoyote hana zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasala ndiyo ile alaka baina yako na yeye, ndiyo fursa ya kipekee ya wewe kuweza kumuomba Mola wako. Tazameni mtume wetu ambaye ndiye kielelezo, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Atufunza nini mtume sallallahu alaihi wasallam? Maishani mwake mtume ni kwamba akipatwa na jambo lenye fadhaa, yani jambo lolote likimshika kwenye maisha yake, kama ni dhiki, kama ni mtihani, kama fazia ila sala. Na neno fazia yani hukimbilia kuswali. Kwa nini hukimbilia kuswali? Ndiyo inaompa yeye furaha. Katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza jumla ya mambo aliyopewa, mmoja wapo alisema ju'ilat qurrata aini li fi salah, pumbao la roho yangu, furaha ya nafsi yangu nimewekewa mimi katika sala. Yani sala inakupa utulivu hata kama hujapata unachokihitaji, basi jambo laweza kucontrol ile emotion yako na zile fikra zako na utulivu wako ni sala. Bimaana ukishakusali utamshukuru Mola wako, hata ambacho hukukipata utaona kama uliokipata, kwa kuwa umekosa ambacho Mungu hajakujalia kukupa, lakini amekupa moyo wa kuweza kuvumilia na kuona chaguo la Mungu ni bora zaidi kuliko chaguo langu. As-sala. Kisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno yake yanaabir kweli sala kwake ni furaha, alipokuwa anamwambia Bilal kimu sala. Tazameni ndugu zangu neno gani akilitumia Mtume sallam, anamwambia arihna biha ya Bilal. Nataka kuambia nini Waislamu? Waislamu nataka kuambia swala ndiyo funguo ya najah, swala ile ambayo itakupa wewe furaha na itakupa wewe ladha. Wallahi ikiwa sisi twasali na hatujaionja hiyo ladha, basi tumepoteza muda wetu mwingi sana. Swala ina raha, swala ina utulivu, swala inakukupa wewe nguvu, power ambayo huwezi kuipata kokote kwingine, hata kwa mazoezi, sijui kwa kukimbia, kwa nini, mengine yote utakayoyafanya, lakini swala inakupa nguvu na confidence na inakupa thika ala nafsi. Na unatembea barabarani wewe, wallahi unaona wewe ni malik, kwa sababu ikiwa watu wategemea mabodyguard, ikiwa watu wategemea security, ikiwa watu wategemea, wewe wamtegemea Allah Rabbul Alamin. Khamsa marat tasjudu la, mara tano waporomosha uso wako kumsujudia na ukimuomba, bal hiyo mara tano inakupa wewe nguvu ya kukufanya muda wako wote ala sila bi rabbik, uko kwenye mafungamano na Mola wako. Sasa niwapeni kisa ndugu zangu, kwa nini khutba yangu ya leo imekuwa ni hii, yani mafatihun najah. Nilipatana na kijana mmoja kwenye biashara fulani, tukaingia kwa gari pamoja, tukaenda kwenye hiyo biashara. Hamu yake kubwa aliyokuwa nayo ni ile biashara yake uzike, na hisi hivi kwenye uso wake lile pupa, maneno anayachanganya, anapozungumza yale maneno anayachanganya, hajui azungumze kwa lugha gani ndio aweze apate hiyo mishiko, hajui lugha gani aitumie, namna anavyochanganya maneno. Ona lile pupa na hamu alionao. Kwenye matembezi yetu ikaingia kipindi cha swala. Basi ndugu zangu, kitu kiliponipa intibah ya mimi kuzungumza khutba leo ni kwamba kufika kwenye msikiti aliniambia nenda swali wewe. Nimesahau kuambia huyu kijana Muislamu, Muslim, wazazi wake Waislamu, yeye Muislamu, kile Muislamu, kasoma madrasa kila kitu. Anaambia wewe nenda kaswali. Akamwambia akhi, kwa nini mimi swali? Mimi Muislamu, tuswali, time hii wajib.
Hii ni wajibu wetu mimi na wewe. Naambia wallahi, na hii lugha vijana wangu itumia, akhi, mimi suruali yangu haiko safi. Wallahi mungejua vijana wenzangu mnapotumia hii lugha aibu, wallahi aibu. Aibu kubwa ya akhi, suruali yangu mimi haiko safi. Vipi haiko safi? Yani wewe jikojelea kojelea ovyo ya akhi. Yani mambo subhanallah. Lakini shetani anapotaka kukupeleka mahali anapotaka, wewe huwa hujali unapotemka lile jambo, lakini ni neno ambalo leo Mungu atakupa dini yako na heshima yako na hadhi mbele za watu. Hebu tasawur, fikirieni kwa akili zenu. Leo Salim Galkan aambiwa tukasali, Sheikh Salim asema suruali yangu unaweza kutasawar kwamba Salim Galkan, Mwenyezi Mungu atuwekee shekhe wetu, aweza kusema maneno hayo? Ma tatasawar, huwezi kutasawar kwenye akili yako baada ya kumuona yule mtu heshima yake na ya vipi wewe kijana wa Kiislamu, yani hata hujali wasema suruali yangu haiko chafu. Yani kef suruali yako haiko chafu? Kitu ambacho kilinifanya nizungumze khutba, mimi nikajiuliza maswali. Tazama huyu thika yake kwangu imekuwa zaidi, ili biashara yake iuzike. Amesahau kwamba anamiliki subhanallah ufalme wa mbingu na ardhi ni Allah. Badala aende akamsujudia Allah, ya Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim ya Malik as-samawati wal-ardh ya Badi' as-samawati wal-ardh ya Ghani ya Allah, yani amuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ndio Mungu akubali dua, ndio Mungu akubali yule moyo wa mwenye kununua alainike, ndio Mungu yeye ategemea yule binadamu na yomsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Amsahau Allah ambaye kaumpa yeye umur, kaumpa yeye uhai, kaumpa yeye pumzi, kaumpa yeye hiyo hicho anachotaka kukiuza, kaumpa yeye kila kitu. Subhanallah, yani anafika kwenye nyumba ya Allah jalla jalalu, anamwambia la, kama ni hapa ingia wewe, mimi sitoingia. Idhan madha tatlub, wewe wataka nini wewe? Mimi nataka furaha. Maskini hajui kama funguo ya kufaulu ile biashara yake ni kuingia kwenye nyumba ya Allah akamsujudia na akamuomba. Sisi wengi ndugu zangu tunataka hiyo furaha na tunataka hiyo saada na tunataka mafanikio, na tumezungumza kwenye khutba nyingi kwamba hatuna budi, lazim sisi tutafute zile asbab madiyan, asbab maanawiyan, kwenda kufanya zile asbabu za kibinadamu. Lakini nawaambia ndugu zangu, tusisahau musabbibul asbab huwa Allah jalla jalaluhu. Hizo sababu zote tutakazozifanya, musabbib wa hizo sababu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwacha Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, mimi nakwambia mumefeli. Yani sote tumefeli. Tukimwacha Mungu tumefeli, na tukijiona twafaulu na tumemwacha Mungu yatakiwa tulie. Na hii ndio nukta. Mkiona ndugu zangu Waislamu, yetu yawa pesa twazipata, mazuri yaendelea, yani kila kitu, na tumemwacha Mungu, basi hilo litulize, kwa sababu hiyo ni istidraj. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, munapomuona mja Mungu bado yuampa pamoja na maasi, hiyo ni istidraj. Yani Mungu anamtangulizia kisha akimtia kwenye mkono wake, shekhe, mbele huku ni adhabu, wa adhabu al-akhirati ashaq, na adhabu ya akhira ndugu zangu ni nzito zaidi. Fasala miftah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi hazina hisabu kwenye kutuhimiza sisi Waislamu jambo hili la sala. Na kweli wallahi ni rajul, ni mwanamume. Mimi nawaambia Muislamu ni mwanamume yule anayehifadhi sala yake, haijalishi yuko wapi, yuko ardhini, yuko angani, ni mzima, ni mgonjwa, yuko jela, yuko hur. Muislamu sala kwake ni uhai wake, bila sala hawezi kuishi. Hakadha almuslim. Na ndio maana tuambiwa katika baadhi alahadith kwamba yule mu'min atakapozikwa kwa siku ya kwanza, akikalishwa na Munkar wa Nakir, jambo la kwanza hubabaikia swala. Jambo la kwanza hubabaikia, nataka kuswali, aambiwa mzee, yamekwisha yale ya swala, leo ni masala ya maswali na hisabu. Hakadha almuslim. Wallahi maradhi hayamfanyi muislamu kuacha sala. Ataswali hata kwa macho, hata kwa macho ataswali, ndani ya bahari ataswali, kwenye anga ataswali. Sio sisi leo tutafuta visababu vidogo tu, hao jua kichwa cha niuma, kichwa cha kuuma huwezi kuswali. Watu wameswali shekhe na mishale, wapigwe mishale na madamu za watoka waswali. Na ndio ukaiona katika Uislamu swala imepewa kipaumbele kwa sababu ni imad. Salatu imadu ad-din, man aqamaha aqama ad-din wa man tarakaha hadama ad-din. Ndiyo nguzo ya dini. Ndugu yangu, waswali unayo dini, huna swala huna dini.
Na ukitaka kweli kujipa moyo ili mimi na wewe tuwe wanaume wa kikweli barabarani tukitembea, hususan tuko katika ummati Muhammad, miongoni mwa aliyoyazungumza Mtume kando na yale maneno niliyoyasema, ju'ilat qurrata aini li fi salah, asema ju'ilat al-ard kullaha masjidan wa tahura. Hakuna sababu, nimejaliwa mimi na umma wangu ardhi yote ni msikiti. Na jamaa akwambia sina mahali pa kuswali. Ya akhi, swali kokote. Lakini niko stage hapo watu watuone. Wakati waisha waogopa watu kukuona. Tafuta kibla kiko wapi, acha iwe maajabu ya dunia. Swali. Swali time isiishe. Maji hakuna, piga pigo lako moja kwenye ardhi, tayammam wasalli. Hii ndio dini yetu ilivyotufundisha. Sasa ikiwa tunataka kujipa moyo zaidi ya hapo, ndugu zangu, tazameni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu niambieni nyinyi nyote hapa, lau mtu atapewa fursa wakati wa sakaratul maut, hayazungumza, toa wasia wako, mwafikiria atazungumza lipi ile ambalo ni muhimu zaidi, au atazungumza lolote lingine? Mungu asitujalie ndugu zangu kupenda ulimwengu mpaka twafa tukiuliza basi hawa atakuzungumza nini, leteni ice cream jamani kwa mara ya mwisho. Mungu asitujalie. Mungu atujalie nyoyo zetu zifungamane na Mungu, tukiyakumbuka basi iwe ni kama vile wema waliotangulia. Manabii walipokuwa wanaondoka duniani wanahusia watoto wao, jamani nawaachieni dini hii, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Sasa mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, siku ya mwisho, kipindi cha mwisho, lahadhat al-akhira, pumzi za mwisho, uso wake na kichwa chake kimelalia kwenye kifua cha nana Aisha radhiyallahu anha. Mtume sallallahu alayhi wasallam roho yatoka, ndugu zangu Waislamu. Jambo gani alilohusia umma wake? Bal hata ile lugha aliyokuwa ikiitumia ni kwamba amelemewa na sakaratul maut, lakini bado atamka neno lile mpaka roho imetoka. Sema nini Mtume sallam? Akhir hayati as-salah as-salah wama malakat aymanukum, as-salah as-salah wama malakat aymanukum, as-salah as-salah, mpaka sauti inapotea, sauti inapotea mpaka Mtume roho yake inatoka, salawatu rabbi wasalamu alayhi. As-salah as-salah. Alafu bado kijana wa Kiislamu unaweza kuidharau sala? Kisha tunataka kufaulu, tunataka mambo yetu yawe mazuri, tunataka tupate wake wazuri, tupate riziki nzuri. Kaif, vipi tutapata na sisi tumekata mawasiliano baina yetu na yule Allah jalla jalalu, ambaye ndiye anayetoa riziki, ndiye anayetoa furaha, ndiye anayetoa saada. Huo ni ufunguo wa kwanza. Ufunguo wa pili na watatu kwenye khutba ya pili inshallah. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. Jambo la pili ndugu zangu Waislamu, au ufunguo wa pili wa najah katika maisha, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Kwenye suratul Isra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waqadha rabbuka, ameshapitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ya kuwa msimuabudu yoyote mwingine isipokuwa yeye. Baada ya neno hilo zito, ambalo neno hilo ndiyo msingi wa dini, ndiyo akida yetu sisi, ndilo jambo ambalo limetufanya sisi Waislamu. Baadaha mubashara, baada ya neno hilo moja kwa moja Mwenyezi Mungu anasema wabil walidaini ihsana, na kwa wazazi wawili tuwafanyie ihsana. Mimi najiambia nafsi yangu na wenzangu, yoyote mwenye wazazi wake au mmoja au wawili, basi amemiliki ufunguo wa najah. Wewe ni kuwaridhisha tu, waridhike, mambo yako yatakufungukia. Na wallahi wallahi ndugu zangu, kutokana na yale tuliyofunzwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, keti wewe ukiwadharau na kuwaudhi wazazi wako, utaishi kwenye hii dunia giza. Na adhabu ya mtu wa kisampuli hiyo inamuanza hapa duniani. Wallahi hana tawfik kwenye maisha yake, hana nur kwenye maisha yake, Hana najah kwenye maisha yake na ana adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kasema katika hadithi yake sahihi, ala akbarul kabair, jueni akbar al-kabair. Al-kabair ni madhambi makubwa. Al-kabair ni madhambi makubwa, madhambi yenye laana, madhambi yanamweka mja na rehma za Allah, mbali na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ndio kabair, madhambi ambayo hayafutiki kwa istighfar na a'mal, ni madhambi mpaka tauba sadiqa na azma. Sasa sikizeni hadithi kwa wanaofahamu lugha ya Kiarabu na hata kwa wasiofahamu nitawafahamisha. Ukisema kwa Kiarabu shay kabir, kitu kikubwa. Kabair ni plural ya kabir, vingi. Ukisema kwa Kiarabu akbar, kubwa zaidi. Na ndio maana tukiadhini hatusemi Allahu kabir. Tukisema Allahu kabir ina maana kuna aliye mkubwa kumliko Mungu, ndio tusema Allahu akbar. Sasa mtume wetu Muhammad asema ala akbar, akbarul kabair, jueni ya kwamba madhambi makubwa katika hayo makubwa. Allahu akbar. Yani madhambi makubwa sana katika hayo makubwa, katika hayo madhambi makubwa yote yaliyo makubwa zaidi, ashirku billahi, ya pili tu uququl walidain. Subhana. Hebu angalieni namna Mwenyezi Mungu anavyofungamanisha mambo. Akija kwenye aya ya Qur'an ataka kutufahamisha umuhimu na uzito wa kuwatendea wazazi wawili ihsan, amelizungumza baada ya jambo kubwa adhim ambao ni aqida. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyya. Tauhid, nini zaidi ya tauhid? Hakuna. Tauhid ndio iko juu kabisa. Tauhid ndio la ilaha illa Allah. Hauwezi kuwa Muislamu mpaka utemke la ilaha illa Allah. Kwa hivyo kuambatanishwa ni kuonyesha hili jambo ni muhimu sana. Baada ya tauhid Mwenyezi Mungu asema wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili muwafanye nini? Muwatendee wema. Na alipokuja mtume kutueleza na kutukemea na kutupa habari ya madhambi yaliyo makubwa juu ya makubwa, basi baada ya dhambi kubwa ambayo ni ya shirk, ya pili yake alitaja uququl walidain, mtu kuwakata wazazi wake wawili. Tujeni kwenye waqi, tujiangalieni ndugu zangu, sisi na wazazi wetu hali yetu iko vipi? Twawafurahisha au twawahuzunisha? Twawachekesha au twawaliza? Twakaa nao karibu au twawagura? Aliye mwema wetu atakwambia alhamdulillah, wiki hii ninazungumza naye kwa simu. Aliye mwema wetu atakwambia wiki hii ninazungumza naye kwa simu, akafanya jambo zuri, kazungumza naye kwa simu. Oh, mashallah, umezungumza naye kwa simu. Hivi yuko wapi babako? Azungumza Mombasa. Wazazi wako wako wapi? Hata hawako mbali, wako Majengo hapa Ngorani. Majengo kumbe ni hapa. Achukua wiki azungumza na mamake kwa simu. Huyu mtu ukimuona masaa 24 yuko kwenye mabiashara, ataka nini huyu mtu? Ataka kufaulu. Hajui kwamba amiliki funguo yeye ya kutatua matatizo yake na kuendesha biashara yake na kufungukiwa. Lau atakwenda kukaa kwa yule amatallah, mwanamke amfurahishi. Nenda kwa mama yako asubuhi, cheka, mwache mama acheke, afurahi, akuombee dua. Mwadhani iko wapi dua inayokubaliwa na Allah kuliko dua ya mzazi, mama au baba kumwombea mtoto wao? Nenda usubuhi, peleka zawadi, mfurahishe mama. Mama, niombee Mungu, nina biashara yangu nataka nifanikiwe, nina hivi. Usikilize mama yako atakavyokuombea Mwenyezi Mungu, kisha angalia maisha yako yatakuwa vipi. Na tazama wale ambao waishi katika hii dunia, basi hasimu wao wakubwa ni wazazi wao. Tumewashuhudia watu wakiwapandisha wazazi wao kwenye makoti. Unaweza kutasawar Muislamu anampeleka mama yake kotini. Unaweza kutasawar Muislamu anamfukuza mama yake nyumbani sababu ya mke. Unaweza kutasawar Muislamu anaweza kumwacha mama yake akapelekwa nyumba za kulelewa na watu. Hayo yote ndugu zangu yapo, na hayo yote yanaendelea, na si wengine wanaofanya hayo, ni sisi, na bado twalie, tutaka Mungu atufungulie kwenye maisha yetu. Kaif? Mwadhani tukiwatoa machozi wazazi wetu Mungu yuko radhi na sisi? Asema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhatu Allah fi sakhati alwalidain. Radhi za Mwenyezi Mungu zimeambatanishwa na radhi za wazazi, na hasira za Mwenyezi Mungu zimeambatanishwa na hasira za wazazi. Wazazi wako wakiwa radhi na wewe, Mungu yuko radhi na wewe. Wazazi wako wakiwa na hasira na wewe, na Mwenyezi Mungu amekukasirikia. Wallahi, ole wetu Waislamu tutakapowakata wazazi wetu, tutakapowatesa wazazi wetu, tutakapowaliza wazazi wetu. Tusitafute sisi funguo nyingine za kutaka mafanikio. Funguo tunazo mikononi mwetu. Kwa yoyote ambaye ana mama au ana baba, basi funguo na umiliki mwenyewe mkononi. Na mimi nakuambia na kujiambia nafsi yangu, ai lahdha, wakati wowote tunaweza kuikosa hii neema, na utakuja kuona watokwa na machozi watu wanapotajiwa kina mama na kina baba, wale ambao tayari saa hii hawako nao, wameshawazika. Watamani, watamani, ya lait mama yangu angekuwa hai leo baada aljumaa, ningekwenda kumbusu kichwa chake, lakini maskini aona mama yangu nimemzika 2001, mwingine nimemzika 1991, mwingine. Nakwambia wewe na mimi ambao wazazi wetu wako hai, hii neema tusipoitumia kwa kheri, wallah tutakuja kuikumbuka tulie machozi ya majuto, na wakati huo wawe wazazi hawapo juu ya ardhi. Imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Huenda katika wazazi wako mmoja au wote wawili wakafikia hali ya uzee, basi ifikapo hapo usiwaambie neno la kuwaudhi. Fala taqul lahuma uff, neno dogo unalolifikiria wewe dharra, usiwaambie. Wala tanharhuma, wala usiwakaripie. Waqul lahuma qawlan karima, zungumza na wao na maneno mazuri, qawlan karima. Wakhfid lahuma janaha dhul, nyenyekea kwao, kuwa mdogo. Hakuna mkubwa kwa mama. Kuwa na miaka 60 ukaenda kwa mama yako ni mdogo. Nyenyekea kwa mama yako. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, wahurumie. Kumbuka wao wameteseka kabla yako, wamekuhurumia kabla yako, wamekulea. Na ikiwa sote mababa hapa twayashuhudia majumbani, mtoto ashuke na homa tu iko juu, temperature haitaki kushuka, muangalie mama. Pengine baadhi yetu sisi watupiga mikoromo, twalala hata habari hatuna, lakini wallahi mama halali, mara na maji baridi, mara na dawa hii, mara na Calpol, atakesha usiku mzima. Ndivyo alivyokuwa mama yangu na mama yako, ndugu yangu Muislamu. Leo tumekuwa na ndevu zetu na mapesa yetu na magari yetu, mtu amtolee mama yake ukali. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma waqul, tena iwe hii ndiyo dua yako, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Mungu wahurumie wazazi wangu kama walivyonilea mimi nikiwa mdogo na kunihurumia mpaka kufika hii hadi mimi hapa nimefikia. Ikiwa funguo hizi mbili ya sala na birrul walidain, ndugu zangu, tutazitumia, sananjah fi hayatina. Ama ufunguo wa mwisho na watatu, wakati umeisha. Ikiwa tutajaliwa kuzungumzia, basi tutaongeza na funguo nyingine, tuifanye ni khutba itakayofuata biidhnillah ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya leo, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Udhakkirukum bis-salati was-salami ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين برحمتك يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأقم الصلاة.